Ubabe wa kisiasa unazidi kudhihirika katika kaunti ya Vihiga kuhusu mrithi wa gavana wa sasa Wilber Ottichilo ambaye muhula wake unakamilika mwaka 2027, huku wanawake wakijitosa kupambana na kupambania nafasi hiyo. Kufikia sasa takriban wagombea watano wametangaza azma ya kuwania nafasi hiyo, huku kwa mara ya kwanza tangu kuanza kwa ugatuzi mwaniaji wa kike akijitokeza katika eneo hilo. Akizungumza katika eneo bunge la Hamisi, mwaniaji huyo Janet Ominde ameelezea kuwa kwa muda mrefu sasa maslahi muhimu ya wakazi yamepuuziliwa mbali, hali ambayo imesababisha kudorora kwa huduma za kimsingi kama vile afya, utoshelevu wa chakula. Ominde anatarajiwa kumenyana na seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi miongoni mwa wagombea wengine ambao wametangaza azma ya kuwania nafasi hiyo.
We are in a crisis because our people are dying. Hospitali zetu zinafaa kufanya kazi, inafaa mufikie matibabu kwa urahisi ili tufanye first aid ya kuwaweka mkuwe hai. Mi naona politician wenzetu hapa wakipitapita humu mashinani wanasema vile wametuletea gari ya kutubeba wakati tumekufa, na nyinyi mnawapigia makofi, mnasema wamewasaidia. Wamewasaidiwa kuzikwa ama wamewasaidia kuishi? Chaguo lako ni nini? Mi nasema hivi kwa vijana, ukienda hapa Nandi, vijana, hata kama shule imekuwa ngumu, kukimbia marathon itakushinda. Kwa hivyo, kwa nini tusiwasaidie mfanye sport? Kama kitabu ni ngumu, tumia mwili Mungu amekupea kutafuta chakula, ukimbie mbio. Kwa hivyo tunahitaji sports academy, na nilisikia juzi waliweka sports academy sasa kugada gada, waliweka sports academy hapa Gisambai haijamea. Mi nataka mniweke kwa kiti nisukume hiyo sports academy ikuje asubuhi, ili vijana muweze kufanya vitu zingine kando na kukaa kwa ofisi. Mtu amewadanganya, ukipata degree nne peke yake ndio upate pesa mfukoni. Sisemi degree ni mbaya, nasema mtoto yoyote ako na kitu anaweza kufanya, na si tusaidie huyo mtoto kutafuta nyota yake.